Mimi niliwahi kuona, mimi unaniona mimi niliwahi kuona live nikiwa mchungaji kabisa, mwaka wa kwanza nachunga kanisa kule Musoma. Kulikuwa na babu yangu mzazi wa mama yangu, alikuwa na ng'ombe kama 3,000 hivi. Sijawahi kumuona. Mimi nakupa mfano halisi. Ni rafiki yangu Mhindi anaitwa Dr. Ivan, ni daktari, amekuja kunitembelea Musoma, nachunga kanisa. Alafu akaniambia, Gwajima bwana, umechunga hapa Musoma sana, twende mjini Mwanza tukatembee. Tulipokuwa tunaondoka na gari yake, njiani babu yangu alikuwa anakaa eneo linaitwa Masanza. Nikamwambia tupite kwa babangu, babu yangu huwa anasemekana anakaa maeneo, ana ng'ombe 3,000 4,000. Tukapita kwa babu yangu kama jioni jioni, kama saa 11:30 hivi, kigizagiza kimeanza saa 12. Nikamkuta babu, nikajitambulisha, babu, mimi ni mtoto, ni mjukuu mtoto wa mwanao fulani. Akamkumbuka mamangu. Mamangu anaitwa Nima. Akasema, wewe ni mtoto wa Nima? Karibuni. Na huyu Mhindi umemtoa wapi? Nikamwambia, babu, mimi nasikia una ng'ombe. Mimi nilikuwa sioni ng'ombe. Nasikia una ng'ombe wengi hapa, mbona siwaoni? Akaniambia, una macho au ni kichaa? Kwa sababu ameweka zizi la miiba, alafu ng'ombe wote walikuwa wamekaa. Ng'ombe ni kama hapa unavuka stendi ya mkoa, alafu upana ni kama mpaka chuo, wamelala wote. Akaniambia, mjukuu wangu, hebu njoo waone ng'ombe wangu sasa. Tukaenda na ule Mhindi, ng'ombe wamelala. Tulipofika pale akasema, hey nye, simameni msalimie mgeni. Ng'ombe wote wakasimama. Nilikimbia. Na niko mchungaji yani. Na niko mchungaji. Ndio nachunga kanisa la kwanza, nikatimka mbio. Nikasema huyu jamaa akinigeuka, akamwambia ng'ombe mkimbizeni huyu, nitakishia wapi? Nikakimbia kwanza. Akacheka, akaambia kaeni, mmemtisha mjukuu wangu. Ng'ombe wakakaa. Yule Mhindi rafiki yangu alicheka. Na yeye alikimbia, wote tulikimbia. Lakini akaanza kucheka baadaye, akaniambia, Gwajima, huyu babu yako kiboko huyu. Nikamwambia sitakuja tena hapa. Nikasema Mungu nakuomba msamaha, sitakuja kwa huyu mchawi, huyu babu mchawi. Akaniambia wewe njoo. Akaanza kunitisha, usipokuja nitaongea na hawa na hawa. Anasema na hawa, lakini hasemi ng'ombe. Ina maana wale ng'ombe wana mapepo. Ni ng'ombe, lakini kule wanakuwa na mashindano kati ya Wamasai na wale wanaibiana ng'ombe. Kwa hiyo kila mtu anakwenda kuganga ng'ombe, ng'ombe wanaingiziwa mashetani. Mashetani waliwahi kuingia ndani ya nguruwe, nguruwe wakakimbia. Mashetani wanaweza kuamriwa waingie ndani ya ng'ombe, ukakimbizwa na ng'ombe. Sasa wale mashetani wameingia kwenye ng'ombe, akija Mmasai kuiba, wanaambiwa mkimbizeni, wanakukimbiza. Akaniambia, mwanangu, nitakuchinjia ng'ombe. Nikasema hapana babu, hapana. Nikamwambia rafiki yangu hatulali.